Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote ulipo, natumaini umzima wa afya na karibu kwa wakati mwingine tena. Na leo bwana, tuko na ugeni mzito sana ambao tuko nao muda huu studio kwa ajili ya kukujuza mtoko wa Pasaka umekaaje. Sasa tuko na wahusika mwenyewe, lakini leo tuko na baba kwa hiyo tunajivunia sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mtu wa Mungu.
Kwa faida ya wasikilizaji sasa wanatamani wajue sauti inayounguruma ni nani huyu?
Asante, ninaitwa Mchungaji Sefania Tweve.
Tweve.
Mchungaji wa kanisa la TAG mkoani Njombe hapa hapa, lakini mtaa wa Melinze.
Wa Melinze.
Kwa hiyo niko hapa.
Okay.
Ndio.
Hongera kwanza kwa maandalizi ya Pasaka.
Ukweli kama mnavyosema tumejiandaa, lakini hasa hasa maandalizi yetu makubwa ni ya rohoni.
Ya rohoni. Okay.
Hivi vya mwilini vipo siku zote, lakini rohoni ndiko.
Siku zote. Mpaka sasa hivi labda kuna semina ambayo tu inaendelea pale kanisani.
Ya, si tulianza mapema sana. Nilikuwa na mchungaji wangu kutoka Mbeya ambaye ameondoka wiki hili, lakini pia tumeendelea kuwa na maombi leo ya mfungo na maombezi kwa sababu ya Ijumaa Kuu, lakini pia tunaendelea kesho na Jumapili ndio kabisa mambo yameiva zaidi.
Okay. Mambo yatapamba moto.
Mazuri zaidi.
Sawa sawa.
Ndio.
Na mchungaji, tunashukuru sana kwa ujio wako siku ya leo.
Amen.
Tunaamini kwamba baraka zipo za kutosha.
Amen.
Tunataka tuzungumzie sasa kuelekea msiku ya tamasha ambao wamelipa jina Mtoko wa Pasaka.
Aha.
Mtoko wa Pasaka kwa watu wengine wana mitoko ya aina mbalimbali, lakini nyinyi mmeona muwe na mtoko wa Pasaka. Huu mtoko wa Pasaka umebeba kitu gani hasa?
Ya. Kwanza nieleze Pasaka na uzuri wake na ukubwa wake.
Na ukubwa wake. Okay.
Watu wanaisema tu, lakini katika sikukuu za kuangaliwa kwa upya ni hii.
Ni hii hapa.
Ni sikukuu kubwa sana. Biblia inasema kabisa alikuja kwa watu wake, walio wake wengine hawakumpokea, lakini wengine hawakumpokea, lakini waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Okay.
Ndio wale wanaoliamini jina la mwana wa Mungu.
Amen.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa sababu ya hiyo, kumkomboa mwanadamu. Ametuweka huru sana. Na wengine wanaimba tu, lakini ukweli Pasaka ni kitu muhimu sana. Yesu asingekufa na kufufuka, tulikuwa hatuna kujivunia, hatuna. Lakini alipofufuka Yesu tukawa na ushindi wa ajabu sana.
Amen.
Na ndicho ambacho saa Jumapili mtoko wa Pasaka unakuja kwa aina hiyo, kwamba amefufuka Yesu na ametuweka huru na ametusamehe. Kwa hiyo nawaalika na wengine wanaonisikiliza kwamba mtoko wa Pasaka kwa waimbaji binafsi watakuwa pale Melinze saa 8 na kuendelea.
Okay.
Ninajua hata nimetangaza kanisani leo, watu watakuwa tele, watajaa kupokea baraka.
Watajaa kupokea baraka, Okay.
Mtoko wa Pasaka. Kwanza kushukuru Bwana kutuokoa. La pili kushangilia ushindi ambao Yesu aliufanya mapema miaka 2000 iliyopita Kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Asili Yetu TV, tumemsikia baba amesema.
Amen.
Kwa hiyo wewe Jumapili sehemu sahihi ni mtoko wa Pasaka
Amen. Kabisa. Tena ikiwezekana watu waanze mapema na sisi, maana ibada itaanza saa 3.
Saa 3.
Baada ya hapo kuna neno la Mungu. Kwa nini nitakuwa na maswali kadhaa. Kwa nini Yesu alifufuka? Maana hili swali watu hawajajibu bado. Mimi nayo majibu. Kwa nini Yesu alifufuka?
Yesu alifufuka.
Nina majibu kama 5 hivi.
Okay.
Kwa nini alifufuka? Maana mitume wengine hawakufufuka. Hakuna mtume aliyefufuka peke yake.
Lakini Yesu alifufuka
Na ndiye pekee ambaye kaburi lake liko wazi Uyahudi. Peke yake. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti aliyefufuka. Yesu peke yake
Ndio aliyeonekana yeye ni mshindi.
Ni mshindi. Hasa kwa nini alifufuka? Ndio hayo majibu sasa. Jumapili wahi, na baada ya neno la Mungu basi kuna mtoko wa Pasaka hiyo saa 8.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, inaonekana jambo wakati linaanza lilikuwa lina kama liko taratibu sana, lakini leo unaonyesha umekazia kweli kweli.
Nimekazia kwa nguvu kwa sababu najua, na hata nilikuwa naandaa waimbaji binafsi. Kuna waimbaji pale, yupo Sera na wenzake tele tele, watakuwa madhabahuni wakimuinua Yesu.
Madhabahuni. Okay.
Kwa hiyo Mimi nasema usiende kwenye disco zingine.
Ni mtoko wa Pasaka.
Kama kuna disco ni mtoko Pasaka, hilo litakuinua, utaenda nyumbani umeoga.
Umeoga na umepona kiroho kabisa.
Na umepona kiroho kabisa, na kwamba mimi sasa nimeelewa, nikifa nitaenda wapi?
Hiki kitu kwa Njombe nadhani hili ni tukio la kwanza.
Amen. Nakubali.
Ni tukio la kwanza, hatujawahi kuona.
Nakubali kabisa.
Na sasa kama baba tunatarajia kwamba baada ya hili kuna mambo mengine yatakuja, kwa sababu tayari mtakuwa mmeshaonyesha njia.
Sawa kabisa na mimi
Kwa sababu tumezoea watu wengine watu wamekuwa wakiandaa vitu mbalimbali, lakini kwenye huduma ya upande wa kiroho tulikuwa nyuma sana.
ndio. Sawa kabisa.
Sasa tunataka tuambie baada ya hili
Na nimeifurahia sana asili yetu. Nimeifurahia sana sana. Sikujua. Sasa ndio kabisa, ndio nimetoka hivi.
Umetoka hivyo.
Ndio nimetoka jumla kuingia kwenye asili yetu.
Asante sana, karibu sana.
Kwa hiyo baada ya kutoka Pasaka, huko mbele mambo ni mazuri sana.
Mambo ni mazuri.
Mtakuwa ni maswali, kwa nini Mungu wetu ametuweka mpaka leo, na kwa nini wengine wanakufa vibaya na wengine wanakufa vizuri, wanakufa vizuri. Nitakuwa naeleza na maandiko yake.
Unaelewa na maandiko yake.
Amen.
Kwa hiyo watu wakae mkao wa kupokea.
Nawakaribisha sana Jumapili tarehe 20, leo kuna 8, 19 kesho, 20.
Jumapili tarehe 18. Watu wasikose kabisa.
Wasikose. Mungu, viti vinawangoja na watu muwahi kiti, kwa sababu umati ni umua.
Mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana, umetupa baraka.
Asante sana.
Tuna imani kwamba watu wanasikia, lakini Asili Yetu TV na sisi tulimwahidi Madam Sela kwamba tuko na yeye mwanzo mpaka mwisho.
Ndio maana nikashangaa na nitia moyo sana, nilikuwa sielewi.
Alishafika. Kwa hiyo tuna imani siku hiyo hata pia Asili Yetu TV tutakwepo, ili hata mtu ambaye hayuko Njombe aone Njombe kinachoendelea, kwamba Njombe kumepona sasa.
Alishafika kumbe. Haleluya. Aone kinachoendelea. Yesu atasikika kwa wengi. Amen.
Asante sana, shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV ambao umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi sina la ziada kiukweli. Umesikia baba ameunguruma, amesema kile ambacho kipo siku ya Jumapili ambacho kinaenda kutokea. Sasa wewe usikose. Una matatizo, una nini, una msongo wa mawazo, sehemu moja tu ni mtoko wa Pasaka, kule ndo kuna uzima.
Amen.
Kwa hiyo naamini kwamba utaenda kufunguliwa, lakini pia utaenda kupata burudani, yani huduma mbalimbali, lakini walituambia kwamba maombi pia yatakuwepo.
Lazima.
Kwa hiyo wewe sasa nitakushangaa kula pilau yako, lakini jua kuna mtoko wa Pasaka huko pale unatusubiri.
Haleluya.
Mimi sina la ziada, nikutakia usiku mwema na endelea kuwa na Asili Yetu TV.
Amen.